Sasa napenda niwajulishe kwamba kuanzia mwezi huu wa 7 tunaanza kutoza tozo kwa taasisi zote za umma na taasisi binafsi ambazo zinatumia taarifa zetu za NIDA kuweza kuwahudumia wananchi mbalimbali. Kwa mfano watu makampuni ya simu, sijui NSSF, bima ya afya, mabenki na wadau wengine mbalimbali ambao ili waweze kutoa huduma kwa wateja wao wanahitaji kupata huyo mteja a provide ama kupata access ya huduma ama information ya huyo mteja kupitia mfumo wetu sisi NIDA. Kwa hiyo hawa kwa sababu wanatumia mfumo wa kwetu, taarifa ambazo ziko katika mfumo wa kwetu, basi tunaanza kuwatoza fedha kwa maana ya kuweza kupata zile huduma. Kwa hiyo tumekwisha wataarifu kupitia barua, na napenda kupitia wakati huu sasa platform hii kuwajulisha hizi taasisi kwamba wanapaswa kuingia mkataba na sisi ili kuweza kupata hizo huduma zetu. Vinginevyo tunajiandaa muda wote, wakati wote ambapo utakapokuwa baada ya kuwa tumeshatoa muda huo wa watu hawa ama taasisi hizi kuingia makubaliano na sisi, wakishindwa kufanya hivyo, basi tutakata huduma hiyo kwa taasisi hizi, kwa sababu tumepewa ama tuseme kuanzia mwezi huu wa 7 serikali imetuelekeza sisi kama mamlaka kuanza kujitegemea kukusanya pesa kupitia utaratibu huo, na kwamba tunaondokana na utaratibu wa kupata pesa za matumizi ya maendeleo kutoka serikalini. Kwa hiyo tunahitaji kukusanya sisi wenyewe na utaratibu ni huo sasa. Kwa hiyo tutaanza kutoza hizo huduma kuanzia mwezi huu wa 7. Taasisi zote zinazotumia huduma ama taarifa za NIDA ili kuweza kutoa huduma kwa wateja wao, basi tunaziomba na tunazikaribisha ziweze kufika na kuingia mkataba na sisi wa namna gani kuweza kuendelea vizuri katika mahusiano yetu.